Samia alipanga kuleta pesa. Daktari Samia, serikali kuu walipanga kuipa halmashauri ya jiji la Arusha bilioni 7 na milioni 964 kwenye mpango wa mwaka mzima wa 2023 ishirini ngapi? Mama wa watu kwa upendo mkubwa, kwa upendo hii haitokani na kodi za halmashauri, ni kodi ya serikali kuu. Yeye mwenyewe leo tarehe 30 ameshaleta bilioni 7 na milioni 753, sawa na asilimia 98 ya pesa aliyoipanga Daktari Samia Suluhu Hassan kuwaletea wananchi wa jiji la. Pesa iliyotumika katika pesa aliyoleta Daktari Samia ni milioni 500. Kwa hiyo hawajatumia bilioni 7 na milioni 256, na mwaka unaisha. Kakuletea asilimia 98, wewe umetumia asilimia 6.4. Tuwapige spana tusiwapige? Wangapi wanasema wapigwe? Hebu nyosha mikono ili waelewe tunachokifanya tunamaanisha. Wangapi wanasema wapigwe spana, wapigwe spana? Haya, nataka tutafute spana kubwa zaidi. Makusanyo yao ya ndani mpaka dakika hii wamekusanya bilioni 30 na milioni 364 walizokusanya kutoka kwenye kodi zenu, kwenye ushuru, kwenye soko. Halafu pesa walizozitoa ili ziende kwenye maendeleo wametoa bilioni 17 na milioni 939. Wala hata usishangae, shikilia hapo hapo. Pesa ambazo wamezitumia sasa, yaani kwamba sasa wameziweka kwenye matumizi wakafanya nini? Kwa miezi 11 wametumia bilioni 3 na milioni 900. Maana yake nini? Hawajatumia bilioni 14. Wanazo hizo pesa, wanaambaamba nazo. Alafu nyinyi hamna barabara, hamna madarasa, masoko mabovu, na kila siku wanawakaba koo. Pesa inayotegemea kurudishwa, hata wale wadau mbalimbali wa maendeleo wamepata bilioni 4 na milioni 581. Pesa waliotumia katika bilioni 4 na milioni 500 wametumia milioni 662. Kwa hiyo takriban bilioni 3 na milioni 900 hawajazitumia, hawana shida nazo. Arusha jiji ni matajiri sana jamani. Jana hata pesa hamzitumii. Mwaka huu wa fedha 2023/24, 2023 pesa watakayoirudisha ambayo hawahitaji, wanataka iondoke itumike mwakani ni bilioni 20. Alafu cha kufurahisha zaidi, wana wakandarasi na wananchi waliofanya nao kazi hawajawalipa mpaka wanakamatwa hao wananchi, wanauziwa na nyumba zao wakiwa wanawadai na hawawalipi.
Sasa ndugu zangu, mtanisamehe, ninaomba wakuu wa idara wote wa jiji waje hapa. Wakuu wa idara sogeni tu hapa, nyinyi watu wakubwa sana, mko hao tu. Idara ya vitengo tuseme labda, wakubwa wa jiji, idara ya vitengo, mkurugenzi njoo hapa. Arusha oye! Tuna mabaraza au tuna vikao viwili. Kikao cha kwanza ni kikao cha baraza la madiwani, kikao cha pili ni bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo na sisi Arusha hapa tumetengeneza kikao cha tatu. Mkurugenzi, chukua tu microphone, sema mimi naitwa fulani, ndio mkuu wa idara fulani. Na ikipendeza tuambie nimekuwepo jiji kwa muda fulani. Alafu kule bosi, wale ndio matajiri. Mimi mwenyewe naangalia wao.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naitwa Mfaume Kasim Mfaume, mkuu wa idara ya utawala na utumishi. Niko hapa jiji na miezi 8.
Haya. Mtumishi ana miezi 8. Haya, anayefuata. Si hata hapo hapo tumeweza kuongea au? Hata hapo tu ehe.
Asante Mheshimiwa.
Unakuwa na wafesi tu wananchi kidogo basi.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa majina naitwa Shabani Ferdinand Manyama, mkuu wa division ya maendeleo ya jamii hapa jiji, na miaka 2 sasa, napeleka miaka 2 na nusu.
Haya, anayefuata chap chap tu.
Asante mkuu wa mkoa. Mimi kwa majina naitwa Emmanuel James, ni kaimu mkuu wa division ya viwanda, biashara na uwekezaji. Nimeanza kukaimu kuanzia tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka jana.
Tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka jana. Lakini kwa kwenye hiyo idara, mkuu wa idara yuko wapi?
Mkuu wa idara alikuwa naye ni kaimu, lakini alihamishiwa Ngara.
Naye alikuwa na kaimu.
Ndio.
Kwa muda gani idara imekuwa na mkaimu, mtu wa kukaimu?
Kwangu mimi ni tangu tarehe 10.
Yaani hiyo idara yenu imekuwa na makaimu, kaimu, kaimu, kaimu kwa muda gani?
Tangu
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nijibu.
Hiyo si ndio na kaimu?
Mimi ni afisa utumishi ambaye pia ndio miundo naitambua.
Wewe.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tangu idara imeanzishwa kumekuwa na makaimu tu, kujawahi kuwa na mkuu wa idara.
Tangu umefika wewe kumekuwa na mtu wa kukaimu tu.
Ndio mkuu.
Kwa muda gani sasa?
Mimi na miaka 10 sasa.
Haya. Anayefuata?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, anaitwa Idi Ndabona, ni mwanasheria wa jiji na miaka 2.
Haya. Anayefuata?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, anaitwa Jacobo Mwakiambiki, ni mkuu wa idara ya ujenzi na miaka 2.
Sawa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naitwa Dr. Onesmo Mandike, nimekuwa mkuu wa idara miaka 6.
Idara gani?
Kilimo na mifugo. Kilimo na mifugo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naitwa Teresia Maro, ni mkuu wa kitengo cha TEHAMA. Nimekuwa mkuu wa kitengo kwa muda wa miaka 8.
Aha, anayefuata?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naitwa Margaret Bukuku, ni mkuu wa kitengo cha ununuzi na ugavi. Nilihamia mwaka jana mwezi wa 12, kwa na karibu miezi 5.
Miezi 5. Aha, anayefuata?
Mkuu wa mkoa naitwa Joshua Charles Miaruko, nimekuwepo toka mwaka jana mwezi wa pili, nina mwaka mmoja na miezi miwili.
Haya, anayefuata?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anaitwa James Lobikoki, ni mkuu wa idara kwa miaka 10 katika jiji la Arusha.
Idara gani?
Idara ya udhibiti wa taka na usafi wa mazingira.
Ngoja kwanza. Hebu sogea hapa. Wewe ni wa nini?
Mkuu wa kitengo cha udhibiti wa taka na usafi wa mazingira.
Wewe ndio wasimamia usafi wa jiji hapa.
Ndio mkuu wa mkoa.
Umekuwa kwa miaka mingapi?
Miaka 10.
Haya, anayefuata?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naitwa Davis Sabas, mkaguzi mkuu wa ndani wa jiji, na mwaka mmoja na miezi 5.
Haya, anayefuata?
Naitwa William Akili, mkuu wa idara ya mipango, niko hapa jiji na mwaka mmoja mitano.
Haya. Mwingine?
Naitwa Dr. Madu Nindwa, mkuu wa idara ya afya, lishe na ustawi wa jamii na miaka 2.
Haya. Kuna mwingine amebaki? Amsogee tu kumbele mlioko huko nyuma.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa majina naitwa Siegfried Mbuya, ni afisa mazingira na kaimu kitengo cha maliasili na uhifadhi wa mazingira. Nina muda wa miaka 4 kwa sasa.
Ukiwa na kaimu.
Hapana, kukaimu na mwaka mmoja.
Aliyekuwepo yuko wapi?
Ni kitengo kipya kwenye muundo mpya.
Utaratibu si unakaa miaka mingapi? Si mitatu?
Ndio mkuu.
Kwa nini hujapandishwa?
Nafikiri na afisa utumishi hapa anaweza kaelezea hilo mkuu.
Eti hana sifa za kupanda.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kitengo cha maliasili hakina hadhi ya kuwa na mkuu wa idara. Ni kitengo ambacho kwenye miundo yetu iliyoanza Julai 2022 kinatakiwa kuongozwa na principal officer, na bado yuko kwenye cheo cha chini ambacho hawezi pia kucover hiyo nafasi.
Una contradict. Umesema akipasi kuwa na mkuu wa idara.
Yaani hakipaswi kuongozwa principal officer.
Kinapaswa kuongozwa na principal officer. Na yeye bado hajafikia.
Bado hajafika.
Kwa nini usiseme tu kwamba bado hajafikia kwa sababu ya
Bado hajafikia mkuu.
Haya, anayefuata
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naitwa Lucy Jilanga, ni afisa utamaduni, sanaa na michezo. Nina miaka 2.
Kwenye hiyo nafasi au jiji?
Ndio. Jiji.
Haya, anayefuata?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naitwa Dorothy Absalom, ni kaimu wa maendeleo ya ardhi katika jiji la Arusha tangia mwezi wa pili mwaka huu.
Aliyekuwepo?
Alipandishwa kuwa kamishna, lakini naye alikuwa na kaimu pia.
Haya. Kwa hiyo kuna kaimu, alikuwa anakaimu tu, hakuna mkuu wa idara.
Hapana, kwa mujibu wa muundo sisi tunakuwa makaimu tu,
Kuna miundo ya kukaimu.
kwa sababu sisi tunatakiwa
Yaani unaunda alafu anakuwepo kaimu. Unajua maana ya kaimu ni nini? Au nyinyi mna tafasiri tofauti na sisi raia?
Hapana, sisi kwa sababu tunaripoti ofisi ya Wizara ya Ardhi moja kwa moja. Kwa hiyo huku tunakuwa kwenye halmashauri tunakaimu kuangalia tu sekta.
Mna kaimu ya kazi ya nani? Atueleweshe au wenzangu mnaelewa? Unajua mtu akikwambia na kaimu una tafasiri ya haraka ni kwamba anakosa maamuzi kwa sababu si mwenye mamlaka kamili. Ndio sisi Waswahili tunavyoelewa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sekta ya ardhi ilihamishiwa Wizara ya Ardhi.
Najua.
Sasa
Kwa nini uwe kaimu? Yaani una kaimu kazi ya nani? Wewe ni wa ardhi.
Ndio.
Sasa mwenye ardhi ni nani?
Mwenye ardhi ni wizara.
Ano, ni logic tu. Sasa unakuwaje kaimu kwenye haya bana. Anayefuata nani? Wameisha. Mama wewe uko wapi umesema?
Utamaduni, sanaa na michezo.
IT.
Kitengo cha TEHAMA.
Haya. Mkurugenzi, hii ndio timu yako ya kukusaidia kufanya kazi. Ili ufanye kazi vizuri, nani unamtaka tumweke huku, usiyemtaka tumalizane naye.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naitwa Engineer Juma Hamsini, mkurugenzi wa jiji, na miezi 9 sasa katika jiji la Arusha.
Sawa. Yaani wewe unaniona mimi nilivyo, mimi sina haya.
Sawa sawa
Kwa sababu mwisho wa siku hawa kuna kitu tunaita collective responsibility, uwajibikaji wa pamoja. Ili tuwajibike pamoja, lazima tuhakikishe kila mtu anabeba mzigo sawa. Mfano huu sio mzuri, lakini kila mwanaume kwa namna moja au nyingine amesha kushiriki. Ushawahi kubeba jeneza? Kwenye kubeba, kama mmoja habebi na ni watu wanne mnatakiwa kubeba mzigo, si unaona unavyokuwa mkubwa? Sasa hapa nataka tuweke sawa bila kuona haya nani, kwa sababu lawama hizi zitarudi kwako.
sawa sawa.
Kwa hiyo nani anakufaa na nani hakufai, tumalizane.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kuombe kwa mamlaka uliokuwa nayo, watu wote waliokaa jiji zaidi ya miaka 5 wahamishwe.
Haya, tusogee huku tunaohama. Kuna wa miaka 6, kuna wa miaka 8, kuna wa miaka 10. Si ndio? Haya, ndugu zangu, tunawatakia kila laheri mtakapokwenda kufanya kazi. Tuwapendeni sana, lakini Mungu ameamua vinginevyo. Mungu ameamua, sio kwamba tunawachukia, tunawapenda sana, lakini kibarua sio chetu, ni cha hao wananchi. Kwa hiyo tunawatakia kila laheri, na utaratibu rasi ataufanya effective kuanzia kesho. Na wale ambao nimewaambia msingi na elimu ya sekondari, ukomo wenu mnapotoka kwenye huu uwanja sio wakuu wa idara. Kama ndivyo hivyo, na ndugu zangu, kunapokucha kesho, kama kuna magari kakabidhini kwa mkurugenzi ili utaratibu mwingine uendelee. Sasa nyinyi mliobaki, ndugu zanguni, wakati wa kufunga mkanda ni sasa. Tutapitia kila mkuu wa idara kuona performance yake. Lazima tukimbizane kuleta maendeleo ya wananchi, si ndio? Na performance ambayo leo Lasi amekaa na ndugu zetu wa utumishi, nilipokaa mkutano wangu pale na watendaji wote wa mkoa mzima, nilisema bila kumung'unya, performance ya Arusha kama mkoa ni 30% ya watendaji, 70% ni porojo tupu. Tunawashukuru Wizara ya Utumishi, leo wamekuja kwa rasi. Hata ile kujipima vigezo vyetu imebainika hatuko serious na kazi. Na rasi pale mkoani tutapita chujio, kila asiyekuwa na capacity atusamehe. Sisi tunaishi leo, hatuwazi kesho. Kesho ni ya watu wengine, si ndio? Ya kesho huyajui, unajua ya nini? Kwa lazima leo tushughulike kikamilifu. Timu yangu yote tulio kwenye ziara, hata chakula hawajala. Katika siku 6 wamekula mchana mara 2. Na wakiniangalia wananuna, lakini nawaambia mtanisamee, tumekuja kufanya kazi sio kula. Kwa sababu pia tukipenda kula tutaweka budget kwa wakurugenzi. Itafika kipindi mkurugenzi anakuambia mtu mwenyewe ulikula chakula changu na nikalipia kini, nimegoma sili hata vyakula vyao ili niwapige spana kweli kweli. Kwa naomba tukubaliane, kazi ifanyike kikamilifu. Nawashukuru sana ndugu zangu, bye bye, wasalimieni mtakao kwenda kufanya kazi.
ST Bongo, nyumbani kwanza.